Hapa kesho dhidi ya Mashujaa.
Timu iliyokuja kwangu mimi sio ngumu. Kwa maana kama Simba na Mashujaa siwezi kuzungumza kama ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu labda kwa sababu kuna matokeo tuliyopata hapo nyuma, lakini kiuhalisia Simba ukiangalia game ya Simba na Mashujaa ni level tofauti, lakini naweza kusema ni kwa sababu ni mechi ambayo tunacheza uwanjani, inaweza kana ushindani, lakini ushindani wake sio mkubwa sana. Mimi naamini tutapata matokeo.
Mchezo uliopita mlipoteza hapa ikiwa ni michezo ya FA kwa mikwaju ya penalty. Mnahakikisha ni kiasi gani mnafanya kuhakikisha mnapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa kesho na kuendelea kukimbiza kwenye msimamo wa ligi?
Mechi ilikuwa sababu ilikuwa mechi ya knockout, tuweza kutolewa kwa penalti, lakini ilikuwa mechi ya ligi tulishinda hapo. Kwa nadhani kwa sababu mechi ya ligi tulishinda, na tunaendelea kushinda mechi hizo. Tumejiandaa kuweza kushinda.
Pengine labda ni urahisi upi unaoona wakati mnapowakabili Mashujaa kesho, kwa maana unasema ni pengine ni kama kawaida, ni urahisi upi unaoona dhidi ya mchezo?
Kwa sababu tulivyoanza msimu na maandalizi ambayo kila siku tunafanya maandalizi na benchi ambalo tunalo, kwa maana naona kuna wepesi ambao tunaweza kupata. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni nzuri na kwetu tunaweza itakuwa ni rahisi.
MZAMIRU YASSIN, kama wachezaji, ni kwa vipi msimamo wa ligi unawafanya muendelee kuwa na chachu, hamu na uchu wa kupata matokeo ili kuona nafasi mliopo hamstahili?
Mara nyingi mchezaji kwa anacheza mchezaji wa Simba lazima ujue kila mechi unayocheza ni kama ni ushindani, kama finali. Kwa hiyo lazima upate matokeo kwa sababu ni timu ambayo haigombani nafasi ya pili wala nafasi ya tatu, ni timu ambayo inagombania ubingwa. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa lazima ushinde mechi. Kwa hiyo katika ubingwa mechi za kushinda ndio mechi zile kama hizi kulingana na viwanja jinsi vilivyo na timu zenyewe hivyo. Kwa hiyo lazima kila siku upambane timu ipate matokeo.